بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Ma hiya Salafiyya, الشيخ الفاضل عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. Tulifikia katika kikao kilichopita katika nukta ya pili, man humu salafu salih, ni nani man humu salaf istilahan, ni nani hawa salaf katika istilahi, yani yakusudiwa salaf as-salih. Tukafikia kauli ya Sheikh hafidhahullah, قال: وقال شيخنا العلامة محمد أمان رحمه الله وغفر له في كتابه العظيم الصفات الإلهية في ضوء الكتاب والسنة. الشيخ محمد أمان رحمه الله تعالى سيما: عندما تطلق كلمة السلف إنما نعني بها من الناحية الاصطلاحية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين حضروا عصره. Tukitaja neno as-salaf moja kwa moja tu bila kulifunga, tukataja as-salaf, basi hapa kinachokusudiwa ni katika upande wa istilahi, nao ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale waliohudhuria katika wakati aliyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. فأخذوا منه هذا الدين مباشرة غضا طريا في أصوله وفروعه، wakaipokea na kuichukua hii dini moja kwa moja kutoka katika kinywa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, misingi na furua za hii dini, maana itikadi yao, aqida yao wameichukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika fiqhi waliokuwa nao masahaba wameichukua moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama yadkhulu fi hadha al-istilah at-tabi'una lahum, kama vile waingia pia katika istilahi hii wale waliowafuata, alladhina warithu ilmahum qabla an yatula alayhi al-amad, wale waliorithi ilmu ya masahaba kabla ya kupitwa kwa wakati mrefu. Bimaana hawa walikutana na wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walladhina shamilathum shahadatu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam lahum wa thana'uhu alaihim biannahum khairun nas. Tabi'in wale ambao yawakusanya shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwao na kuwasifu Mtume sallallahu kuwa wao ni miongoni mwa wabora katika watu, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum, kisha wale waliokuja baada ya masahaba. فذكر الحديث المتقدم كما يشمل الاصطلاح تابعي التابعين، كما في الاصطلاح hii pia yaingia ndani yake tabi'i at-tabi'in, wale waliowaona masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Karne ngapi?
Ya tatu, ambazo hizi ndio karne alizozishuhudia Mtume sallam kuwa ni karne bora. Wa huwa lafdhun mustalahun alayhi, na hii lafdh imetumika, ni lafdh ambayo imetumika, mustalahun alayhi. وقد ظهر هذا الاصطلاح واشتهر حين ظهر النزاع، na istilahi hii ilikuwa mashuhuri wakati kulipodhihiri mvutano baina ya Waislamu, kukawa kuna watu wa sunna na watu wa bid'a. Wadara haula usuli ad-din baina al-firaq al-kalamiyya, ikawa kuna mizozo katika misingi ya dini baina ya mapote ya falsafa ya ilmu al-kalam. Wahawala al-jami'u al-intisaba ila salaf, kila mmoja akajaribu kujinasibisha na wale wema waliotangulia. Wa a'lana anna ma huwa alayhi huwa ma kana alayhi as-salaf as-salih, na kila mmoja akatangaza kuwa kile anachokifuata ndicho walichokuwa nacho salafu salih. Kama hivi leo, kwa mfano leo, kwa kuwa wengi katika Uislamu leo wameanza kufahamu kuwa mfumo wa salafu salih ndiyo haki, kila mmoja akadai kuwa yeye ni salafi, lakini akizungumza sema lakini sisi si masalafi wale, yanatunyoshia vidole sisi huko. Mpaka wengine wakatengeza mabango, wakaweka maofisi, wakaziita ofisi za da'wa salafia, ikawa ni biashara salafia tijaria, hiyo ipo pia. Wengine kila mmoja akataka kujidai yeye yumo, kama vile lafdhu ahli sunnati wal jamaa. Mwanzo ilikuwa yapingwa lafdhi, kisha watu walivyofahamu kuwa ni haki, mpaka masufi pia wakasema sisi nani? Ahlu sunnati wal jamaa, na wale wenyewe wale ahlu sinati wal majaa, watu usingizi na ndaa tu, hawana kitu. Sisi ndio ahlu sunnati wal jamaa, wakadai wenzao ni ahlu sinati wal majaa. Hivi ndivyo wanavyodai. Kwa kila mmoja akiona ile haki watu wataikubali ikiwa itanasibishwa na hawa, ajaribu na yeye kujinasibisha na wale ili yale alionayo yapate soko. Kwa ikawa hali iko namna hiyo. Fa idhan la budda an tadhhara wal halatu hadhihi ususun wa qawa'id wadihatu al ma'alim wa thabitatun lilitijah as-salafi. Katika hali kama hii ikawa ni lazima, la budda, kudhihiri yale misingi yaliyo wazi ya hii da'wa, misingi iliyothubutu ambayo yaonyesha nani mkweli katika kuwafuata wale wema waliotangulia. Hatta la yaltabisa al-amru ala kulli man yuridu al-iqtidaa bihim, isije watu wakachanganyikiwa, kila anayetaka kuwaiga salafu salih kwa kheri yeye ataka kuiga akachanganyikiwa. Kabla hajachanganyikiwa wakataja ile misingi na kuiweka wazi. Hatta la yaltabisa al-amru ala kulli man yuridu al-iqtidaa bihim wa yansuju ala minwalihim, yule anayefuata anayetaka kufuata mkondo wao asichanganyikiwe. Ukawa na haja ya kudhihirisha hii manhaj na kuiweka wazi na kutaja misingi yake. Waqala fi mawtin akhar, sehemu nyingine akasema wayattadhihu mimma taqaddama anna madlul as-salafiyya asbaha istilahan yutlaqu ala tariqati ar-ra'il al-awwal. Nikabainika kwa yale tuliotangulia kutaja kuwa hii salafia maana yake nini? Imekuwa istilahan yatajwa kukusudia njia ya wale wema waliotangulia wa mwanzo. Waman yaqtaduna bihim fi talaqqi alilm, na wale wanaowaiga wale katika kuitafuta na kuipokea ilmu. Wa tariqati fahmihi, na njia ya kuifahamu ilmu. Wa bitabi'ati ad-da'wati ilayhi, kanjia ya kulingania katika da'wa ile.
Kama vile wale walivyokuwa. وبطبيعة الدعوة إليه فلم يعد محصورا بدور تاريخي معين. Kwa hivyo salafia ikawa haikufungwa katika tabaka la tarehe fulani, kama kwa mfano ni karne hii na hii na hii, basi hapa ndio ulikwisha usalafi. Hao waliobakia hawezi kuwa masalafi. Hao waliobakia wakijiita watakuwa salafia jadida, kama wanavyosema hizbiyun, wakawaita salafia jadida. Na leo nimeeleza asubuhi kuwa mambo yao yagongana gongana. Watu wa batil tumewaambia asubuhi, kaeni chini pamoja musikizane, kisha mtupe tuhuma moja kwa pamoja, maana mtachekwa. Kuna watu wasema hawa wamekuja na dini mpya, wakasema salafia jadida. Na kuna wengine wanapolinganiwa katika da'wa salafia wasema hawa wataka kuwaleta watu katika ule Uislamu wa zamani waliokuwa nao wale, wataka kuuleta leo.com. Haiwezekani. Sasa nani katika nyinyi wawili mko sawa? Wale wanaosema kuwa sisi twaleta watu katika mambo ya zamani, kwa hivyo ni kadima, na wengine wakasema hawa wamekuja na dini mpya wakaita jadida. Sasa sijui ni nani katika hawa wawili watamkubalia mwenzake ili watoke na neno moja, kwa sababu watajulikana kuwa wako katika batil. Ukisema ni mpya utaambiwa uthibitishe, ukisema ni ya zamani ni kweli, kwa nini hutaki kufuata? Kwa sababu ndiyo dini aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake akawafunza, kisha akawaeleza kuhusu yale yatakayotokea katika huu umma katika iftiraq, kisha akawasifu wale watakaokuwa kama alivyokuwa yeye na masahaba wake. Kuna ubaya gani Muislamu ukilinganiwa wewe katika kurudi kama alivyokuwa Abubakar na Umar? Na hili ndiyo kufaru wanalolikataa. Uislamu ule aliyokuwa nao Abubakar na Umar, ule hawautaki. Bal yajibu an yufhama ala annahu madlulun mustamirun istimrar alhaya. As-salafiyya ni wajib ifahamike kuwa maana yake ile salafia yaendelea maadamu uhai upo. وضرورة انحصار الفرقة الناجية في علماء الحديث والسنة، na dharura ya kufungwa kile kipote kinachookoka kwa wanawavyuoni wa hadithi na sunna, wala si wengineo katika wanawavyuoni wa ilmu al-kalam na falsafa. Wahum ashabu hadha almanhaj, nao ni wale wanaofuata mfumo huu. Wa hiya la tazalu baqiyatun ila yaumi alqiyamati, na pote hili litaendelea kubakia mpaka siku ya kiyama. Akhdhan min qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na haya tuyachukua kutoka katika maneno ya Mtume sallam, la tazalu, hakitawacha, taifatun min ummati, kipote katika umma wangu, mansurina ala alhaqi, chenye kunusuriwa juu ya haki, la yadhurruhum man khalafahum, hawadhuru mwenye kuwa khalifu, wala man khadhalahum, wala kati yao wao atakayewaangusha wakati wa muhitaji au nusuru, hata yatia amrullah wa hum ala dhalika, mpaka itakapokuja amri ya Allah watakuwa katika hali ile ile. La tazalu, hili neno la Kiarabu likitumika laonyesha alistimrariya, kule kuendelea, kuwa lilikuwepo na litaendelea kuwa, litaendelea kuwa ila qiyam saa. Intaha kalamu rahimahullah. Qala qultu, الشيخ البخاري يسمى الحديث الذي ذكره رحمه الله متفق عليه من حديث معاوية رضي الله عنه. حديث aliyoitaja la tazalu taifa ni hadithi iko katika Bukhari na Muslim, kwa hadithi ya Muawiya radhiyallahu anhu. Fa'alimna mimma taqaddama anna ma'na as-salaf istilahan hum as-sahabatu wat-tabi'un ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسار على طريقتهم واقتفى أثرهم. Kwa hivyo hapa tukafahamu kwa haya yote tulotangulia kuyataja kuwa maana ya as-salaf istilahan ni masahaba na tabi'in na wale waliowafuata kwa wema Mpaka siku ya kiyama. Anayefuata njia yao na kufuata nyayo zao, huyu ataitwa nani? Salafi, kwa sababu ajinasibisha na nani? Na as-salaf as-salih. Bal kadhabu bima lam yuhitu biilmihi walamma yatihim ta'wilu. Nani anayekataa kujinasibisha na masahaba? Nani akataa hili jambo? Hakuna anayekataa, lakini kulitabikisha sasa katika maisha. Na hakuna da'wa ukiishi nayo waishi na raha kama hii. Hii da'wa haina uongo uongo, eti wazungumza mambo makubwa kumbe hakuna lolote. Unachokizungumza ni kile ambacho katika maisha yako cha kuhusu. Na we chunguza, utaona kuwa da'wa inaogusa moyo wa mwanadamu na kuwa ni sababu ya yeye kuongoka katika maisha yake kabadilika, ni hii peke yake. Haina uongo ndani yake na talbisat. Na mtu akikosea amekosea, akipata amepata, akikosea arudi nyuma, akipata na songe mbele na atanusuriwa katika haki. Wa hakadha, wallahu almusta'an. Dhikru baadhi almusammayat alshar'iyya lisalaf as-salih, ili tutakuja kuanza kulizungumza biidhnillah ta'ala kuanzia kikao kitakachokuja, majina walioitwa hawa as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Maana wengine waweza kugonganisha wakasema sasa ni ahlus sunna ama ni as-salafiyya ama ni al-firqatu an-najia ama ni as-sawad al-a'zam ama ni at-ta'ifatu al-mansura. Sasa nani hawa? Tutakuja kuwazungumzia biidhnillahi ta'ala haya majina na namna gani yamekuja kuwa ni majina ya kisheria yanayokubalika kwa dalili insha Allah taala. Hayo tutakuja kuyazungumzia katika vikao vitakavyokuja biidhnillahi taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.